Kadhia iliyoko mbele yetu ni kuhusiana na suala la alihtifalu bilmaulidi nabawi alsharif sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, kukusanyika na watu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo hili kwa msimamo wetu na kwa mujibu wa msimamo wa Uislamu na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, tunasema kwamba jambo hili halikuweko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala halikuweko kwa masahaba wala kwa tabi'in. Kwa lugha nyingine tunasema jambo hili la watu kukusanyika na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni jambo lililozushwa katika dini hii, halimo. Narudia tena kusema kwamba jambo hili la watu kukusanyika na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda fulani unapofika, jambo hili halikufundishwa wala halikuweko wala halikufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala masahaba radhiyallahu anhum wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala a'immatul huda ka Abi Hanifata wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Kwa hiyo tukiwa tunashakubaliana hivyo kwa upande wetu kwa msimamo wa kwamba jambo hili halikuweko, kwa hiyo yoyote atakayesema kwamba liko, basi atuonyeshe liko wapi na liko vipi, kwa maana kwamba atutajie aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama inayothibitisha kwamba jambo la kukusanyika kwa ajili ya kufanya baadhi ya mambo ambayo ni haya yafuatayo. Watu wakikaa wanakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanafanya utaratibu. Mathalan, kwanza wanaanza kusoma Qur'ani, kadhalika wanasoma dua kama Wasilatu Shafi'i au vitu vingine, au na vile vile wanasoma kasida, kadhalika wanasoma milango mbalimbali ya maulid, ima kutumia maulid ya Simtudurar au maulid ya Barzanji au maulid mingineyo. Kadhalika wanapiga dufu, wanacheza, na ndani yake baada ya hapo kuna kiamu, wanasimama kwa madai ya kwamba hapo sasa pale anapotajwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na wanaleta maelezo mengi kwamba kuna hili na hili na hili na hili, wengine wakidai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria katika majlisi hizo. Pia vile vile watu hupeana mawaidha, na baada ya hapo wengine hulishana chakula, kisha watu wakachanguka. Baada ya kutaja mtiririko huu na mingineyo ambayo yanafanywa, tunasema mkusanyiko huu wote huu, mseto wote huu haukuweko katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala haukufundishwa. Kwa hiyo sisi tunaupinga kwa kusema huu ni moja katika mambo ya bid'a yaliyozushwa katika zama baada ya karne nyingi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wala lilikuwa halifahamiki katika Uislamu jambo hili. Na lau kwamba ingekuwa ni kheri na ni dini, ni jambo la kheri au ni jambo la dini, basi lingefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna baadhi ya kawaidi kabla ya kuingia kutaja baadhi ya mambo. Tunasema hivi, ibada yoyote ambayo sheria imeiweka kwa itlaq bila ya kuiwekea namna na kuifunga kwa sifa fulani, ibada hiyo haitofaa kuifunga kwa sifa yoyote, ima kwa wakati au kwa mahali au kwa sifa fulani au kwa idadi. Kwa mfano, haifai katika ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama au ibada ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kuipa sura fulani ambayo sio ile iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo tunasema kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u wa qayyadaha an-nasu bi ba'd al-quyud mithl al-makani au az-zamani au sifatin au adadin fahiya bid'atun fala tata'abbaduha. Na ibada yoyote ile ambayo sheria katika sheria katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kuifanya ilikuweko, yani sababu ya kufanywa kwake ilikuweko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya na hakukuwa na kizuizi chochote, Jambo hili vile vile litaingia katika mlango wa bid'a, kama vile kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mtindo niliotangulia kuuelezea. Kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mtindo niliotangulia kuuelezewa, nukta hii naomba idhibitiwe. Katika ule mtindo ambao nimeutangulia kuelezea, watu wakakusanyika, wakapiga madufu, wakacheza, wakala pilau, wakala hiki, wakanywa maji, wakapeana mawaidha na mengineyo. Kwa mtindo huu jambo kama hili halikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakulifanya, na sababu ya kufanyika kwake ilikuweko na hakukuwa na kizuizi. Kulifanya jambo kama hili ni bid'a na haifai kuzitumia baadhi ya aya zilizokuja kwa itlaqi kuwa ndio dalili ya khusus ya taqyid. Mfano, Mtume katika zama zake sallallahu alaihi wasallam aliswali bila, katika swala ya Idi mbili bila ya adhana wala iqama. Huu ni mfano wa wazi. Haifai kwa mtu tena baada ya kuondoka Mtume swalla salama hii leo mathalan katika swala ya Idi akasimama mtu akaadhini au akakimu, ukimuuliza ushahidi wako nini, akwambia ikama ni jambo la kheri, adhana jambo la kheri, na hadithi ya Mtume swalla salama asema kadha na aya asema kadha. Tunasema sababu ya kufanyika katika jambo hili katika zama za Mtume swalla salama ilikuweko na Mtume hakufanya. Sasa wewe kwa nini unalifanya? Kwa hiyo hiyo ni bid'a katika dini. Kwa hiyo na vile vile tutazungumzia suala la maulidi na kukusanyika kwa ajili ya maulidi. Jambo hili kama ingekuwa ni kheri na ingekuwa ni dini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama angelifundisha jambo hili na vile vile wangelifanya masahaba zake alkiram ridwanullahi taala alaihim ajma'in. Lakini kuacha kwao ni ushahidi wa kutosha juu ya kwamba jambo hili halipo na halijafundishwa katika sheria, na kama lipo tunaomba maandishi ima kwenye Qur'ani au katika Sunna au katika maneno ya wanawachuoni waliotangulia katika vitabu vilivyotegemewa kwamba jambo hili na utaratibu huu ulikuwepo kadha wa kadha wa kadha. Yani hao wanawachuoni watunukulie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha kwa mkusanyiko huu. Nikitokea hapo nakatufahamu kwamba uzushi katika dini ni jambo lisilokubalika. Hili ni jambo inatakikana tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu kadhalika katika mambo ambayo imeyapiga vita ni kuzusha katika dini jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa ushahidi wa hilo ni hadithi ambayo iko katika Sahihaini, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fi riwaya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Siamini kama atahitaji nimuonyeshe hadithi iliyomo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, tafanya hivyo insha Allah, kutoka kwenye Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Maana ya hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule atakayezusha, man ahdatha, atakayezusha, fi amrina hadha, fi ni dharfia, kwa maana kwamba ndani ya dini yetu hii, ndani ya jambo letu hili ambalo ni jambo la Uislamu, ma laisa minhu, lile lisilokuwemo, fahuwa raddun, hilo ni lenye kurudishwa, kwa sababu neno raddun katika wizani wa fa'lun, kama vile saddun bimaana mardud, kama vile masdud. Kwa hiyo ikisema saddun au raddun bimaana mardud, ay la yuqbalu, halikubaliwi. Hapa nataka niweke sawa, baadhi ya watu wanataka kuipotosha maana ya hadithi hii kwa kusema ma laisa minhu, lile lisilokuwemo. Je, ma huwa minhu, lile lilokuwemo. Tuwaambia taratibuni jamaa, hii haina kinyume, la mafhuma lahu, kwa sababu inaitwa sifatun kashifatun, na sifatun kashifa la mafhuma lahu, la mafhuma laha. Kwa nini? Kwa sababu ma laisa minhu fahuwa muhdath wa ma uhditha laisa minhu, lile lilozuliwa halimo na lile lisilokuwemo limezuliwa. Kwa hiyo man ahdatha fi amrina hadha, tunasema sifatan au hayatan au kaifiyatan au adadan au zamanan au makanan fahuwa raddun, atakayezusha katika amri yetu hii, jambo letu hili lisilokuwemo, kwa maana asili ya jambo lenyewe halimo, au jambo hilo asili yake ipo lakini namna yake na mtindo wake haupo, kama vile wanawachuoni wanavyoikataa swala inaitwa salatu raghaib, Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipoulizwa salatu raghaib, na swala ambayo inaswaliwa mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaabani, katika fatawa yake akasema swala hizo mbili bid'atani qabihatani munkaratani madhmumatani, na hali ya kuwa ni swala, akasema ni bid'a mbili mbaya ambazo zinasemwa vibaya zisizokubalika, na hali ya kuwa ni swala. Lakini kwa nini? Kwa sababu zimezushiwa mtindo sio ule aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo lolote ambalo litawekewa mtindo, kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukiwekewa mtindo fulani hivi, basi ufahamu kwamba huo mtindo ni uzushi, na itakuwa dini imeshawekewa mtindo fulani ambao sio aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, huo utakuwa ni wenye kurudishwa. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam wanawachuoni wa Sunan kutoka kwa Irbad bin Sariya as-Sulami radhiyallahu anhu. Hadithi ni ndefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye ataishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kukutana na atakuja kuziona ikhtilafu nyingi kama hizi za maulidi yafaa au hayafai. Fa alaikum bisunnati, basi kwa wakati huo lazimianeni nyinyi na mwenendo wangu mimi. Yani yale ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo tuyafanye, na yale ambayo hakuyafundisha tuyaache, kama vile kukusanyika kwa ajili ya maulidi. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa wangu waongofu, adhu almahdiyin, wenye kuongoza, min ba'di, tamassaku biha, shikamaneni nazo, wa addu alaiha bin nawajidh, na ziumeni kwa magego, meno ya mwisho, kwa maana ya kwamba shikamaneni nazo sunna hizo barabara wakati wa kutokea ikhtilafu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, tahadharini tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo kama mikusanyiko ya maulidi. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila kilichozuliwa yani katika dini ni upotevu. Zihisabuni kullu ziko ngapi nitakazozitaja. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dhalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Huu ni ushahidi ambao tunautumia kuzivunja bid'a zote ambazo zimeletwa katika dini. Ukirejea katika hadithi utakuta fi amrina hadha, hadithi nyingine ambayo ukikusanya na hadithi hii tunapata maana kamili kwamba uzushi ndani ya dini ndio haukubaliki. Sasa baadhi ya watu wanasema hapana, kullu hii kullu gani? Kullu hii yaenea au haienei? Kwa maana wakitaka kusema kwamba kullu hii hapa haienei, na watakutajia ushahidi wa aya nyingine, wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Tunasema kwamba ab'adtumun naj'a, mmepeleka mbali malisho huko siko. Tubaki katika asili. Asili ni nini? Asili katika lugha ya Kiarabu ni kwamba kullu min alfadhi al-umum, kullu inaenea kila kitu, ndiyo asili yake. Wal aslu an yabqa kullu ma kana ala ma kana. Na misingi ya kiusuli na misingi ya dini ni kubakia kila kilichokuwa juu ya vile vile hali yake iliyokuwa, na haitatoka katika asili yake illa bilqaraini wal adilla, isipokuwa kwa dalili. Sasa sisi tunasema kwamba hakuna dalili ya kuivua kullu hapa katika kuenea kwake, na ushahidi wa hayo tuzihesabu kullu ziko ngapi. Kullu ya kwanza yasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kilichozuliwa ni bid'a. Baadhi ya ndugu zetu wanasema hapana, si kila kilichozuliwa ni bid'a. Twende ya pili, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Sema hapana, sio kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Tunaona wanyamaza kimya. Je, kuna upotevu ambao utakwenda peponi? Sio kila upotevu ni motoni. Sasa utatofautisha vipi kullu hii ya kwanza na ya pili na ya tatu? Zina rangi gani hizi? Hazina rangi. Kwa ushahidi gani na dalili gani? Hakuna. Kwa hiyo kullu zimebaki katika asili yake kwamba kullu hii ya kwanza na ya pili na ya tatu zote ni moja, kwamba wa kullu dhalalatin fi nnari, kila upotevu ni motoni. Hakuna upotevu utakwenda peponi abadan, hakuna. Ikiwa hii haiwezi kutoka, hakuna kinachotoka. Kadhalika kwenye ya kwanza hakuna kinachotoka mpaka ije dalili ya kutufanya kututoa katika hilo, wala dalila ala dhalik, na hakuna dalili juu ya hilo, maneno matupu. Tayib, baadhi ya wanawachuoni wamefikia kuigawa bid'a katika sehemu, wakasema hapana, Bid'a inagawanyika katika sehemu mbalimbali, na ushahidi ni hadithi, kwa sababu wanasema kuna bid'atun hasanatun, bid'atun hasanatun, bid'a nzuri, na kuna bid'atun sayyi'atun, bid'a mbaya. Sisi tuwaambia, tunasema maulidi ni katika bid'a, na kila bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa kila dalalatin fi nari, na kila upotevu ni motoni. Wao watuambia hapana, ziko bid'a nyingine ni nzuri, bid'atun hasana. Tuwaambia tutaka ushahidi kutoka kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iko bid'a nzuri. Angalia sasa ndugu zetu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Tunaelewana? Sisi tunasema tunataka bid'a nzuri, hatutaki sunna nzuri. Kuna tofauti baina ya bid'a na sunna. Ukiambiwa leta ushahidi jua kwamba kuna bid'a nzuri, sema ushahidi, labda utunge hadithi useme man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, na hakuna hadithi hiyo, utakuwa umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyokuja inasema man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha katika Uislamu akauhuisha katika Uislamu mwenendo mzuri. Tumwangalie Imamu Shatibi katika kitabu chake Al-Muwafaqat juzuu ya kwanza, anaitafsiri vipi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leta Al-Muwafaqat. Hiki ni kitabu Al-I'tisam cha Imamu Shatibi katika ukurasa, katika kitabu Al-I'tisam ni hiki hapa, kama kitahitajika mbele hapo basi tutakileta insha Allah, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 303 mpaka 306. Al-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala anasema amma alwajhu alawwal, katika kuelezea hadithi hii, ama wajhu wa kwanza, fa inna qawlahu alayhi salam man sanna sunnatan hasanatan alhadith laysa almuradu bihi alikhtira'u albatta.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.